AM Online TV.
Mimi nataka niwe balozi wenu wa kuhakikisha sekta ya biashara Tanzania inafanya vizuri. Hapa nikiwa na wenzangu hapa, tutakuwa hatuna maana yoyote kama tutakaa katika wizara hii alafu kila siku, na naomba niwaambie, tutataka kuenda utaratibu, sio kufanya decoration, sio kuitana hapa kusikilizana afu biashara imeisha. Twende tukatatue matatizo. Likishindikana tuseme hili limeshindikana. Lakini naomba niwaambie, tumewaita hapa, tumekutana hapa, lengo tubaini changamoto, then tuangalie jinsi gani kila mmoja tutazipatia majawabu. Litaushindikana tuseme hili tumeshindwa wote kwa pamoja. Lakini yetu ni kwamba ni yangu na timu yangu tuweze kuhakikisha jinsi gani tuna unlock baadhi ya mambo twende vizuri. Nitajivunia sana kuona ndani ya muda fulani kila mfanyabiashara leo hii haiwezekani. Kwa nini mfanyabiashara ambaye alitakiwa ainvest Tanzania leo hii unahama kwenda katika nchi nyingine? Kuna wafanyabiashara hapa nawafahamu. Kuna wengine wanaenda kufungua viwanja nchi jirani, sitaji nchi gani. Kwa nini ahame Tanzania aende kuwekeza nchi nyingine? Maanake mtu akihama anahamisha ajira. Tunatamani viwanda vyote vijengwe hapa, vijana wetu wapate ajira. Kitendo cha mfanyabiashara akiwa frustrated anahama kwenda nchi nyingine kwamba atapata fursa ya kuwekeza vizuri, wakati Tanzania tuna eneo kubwa, hatujitendee haki. Manake tunahamisha ajira kutoka Tanzania zinaenda sehemu nyingine. Nini kinachosababisha mtu ahame? Ndio hilo jambo tunataka tulione. Lengo letu ni kubwa kwamba sisi tuwe exporters, sio baada ya kuwa importers. Hizi bidhaa tunaenda kuzalisha huko, baadaye tena zinaingia huko nchini kwetu tena. Manake tumehamisha ajira zimeenda kwa wenzetu. Ambalo hili mimi nalitamani ndugu zangu, tuone nini cha kufanya tuweze kuhakikisha kwa pamoja tunaweza kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuisaidia nchi yetu hii. Ili mradi katika kipindi hichi tulichokuwepo cha wafanyabiashara, cha waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wote, tuone kipindi hichi kuna jambo tumelifanya kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu.
AM Online TV.